Hapo zamani za kale aliishi mvulana mwema aitwaye Kito aliyekaa kando kando ya msitu mkubwa. Kila siku Kito alikuwa akiacha makombo ya mkate na maji kwa ajili ya wanyama wa porini. Jioni moja, jua lilipokuwa likizama, jiwe linalong'aa lilitokea mbele yake. Kito alipopasua na kulichukua, msitu ulitulia kabisa. Halafu wanyama mmoja baada ya mwingine wakaanza kutoka na kuzungumza. "Asante Kito kwa wema wako," alisema kasa mzee mwenye hekima. "Umekuwa ukitujali siku zote," alipiga kelele ndege wa buluu angavu. Wanyama walimwahidi Kito kuwa wangemsaidia kila wakati atakapohitaji. Tangu siku hiyo, Kito na marafiki zake wanyama walishiriki safari za siri msituni wakipata hazina zilizofichwa, kuwaokoa viumbe waliokwama na kujifunza siri za kale za msitu. Na kila mara Kito aliposhika lile jiwe linalong'aa, wanyama walikusanyika na hadithi mpya zilifufuka.